Mfuatiliaji wa kurasa wetu wa Facebook, kwa mbali unamwona baba akiwa ameshikilia kitu maarufu mkoa wa Kagera kinaitwa ekilele. Hiyo ni ishara kwamba akina baba hatusali jumuiya. Kwa hiyo ujumbe huu ni kuhamasisha akina baba tupende kusali jumuiya. Unaona watoto walikuwa wanacheza mpira, ishara yao ni kwamba tuachane na michezo, twende tukasali jumuiya, tushirikiane na wanajumuiya wengine ili kuendelea kumtukuza Mungu. Lakini wakati huu wao wanacheza mchezo, akina mama huku nao walikuwa wanasali ndani ya jumuiya, lakini watu wengine walikuwa wana utaratibu wa kusali. Sasa mwisho wa siku wote wanakutana pamoja wakihamasisha watu kusali jumuiya.
Yes, makofi na vigelegele kwao. Hawa ni Maria Rosa, kigango cha Kihumulo, maeneo ya Katari.
Basi ndivyo wanavyohitimisha katika upande wa uimbaji kwa kwaya hii au jumuiya kigango husika.
Naona kondakta anasema njoo mbele tutoke bila kupoteza muda.
Basi karibuni ufuatilie tena kwaya inayofuata.
Asante, makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Karibuni.
Kati ya siku ambazo majaji wana kazi ni leo. Yaani kati ya siku ambazo majaji wako kazini ni leo.
Kwa mbali basi unaona majaji wakiwa meza kuu, wakiwa wanahakikisha zoezi zima, wanatoa marks mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, na yule aliyeshinda kwa kweli anahakikisha kwamba ameshinda.
Leo hakika wako kazini. Lakini niwaombe wale makameramani wenye simu, mkiwa wengi hapa Radio Mbiu pamoja na LG Video Production kutoka pale Bukoba wanashindwa kufanya kazi. Ninawaomba sana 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 tena sana, hiyo smartphone yako pale ulipo unaweza ukazoom ukapiga picha unavyoweza.
Basi kwa mbali unaona mapadre na wao wanafuatilia zoezi hili, na waamini, masista na watu mbalimbali.
Ukisogea hapa mbele unatuharibia utaratibu. Samahani sana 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 sana. Basi nawakaribisha Kisana A kutoka Nshamba, Pius wa Pili Ruhanga Mulera, kaka wa kupendeza, si ndio?
Karibu fuatilie kwaya inayofuata Kisanaha. Basi na wao wanakuja mbele kwa ajili ya kutumbuiza na kwa ajili ya kuonyesha wimbo wao kwa kuimba na kwa kumtukuza Mungu.
Asante professional organist Mr. Ramaki, wanakuja wengine sasa wapokee.
Karibuni. Basi kwa mbali unaona wanakuja kwa makundi makundi, wengine wanatokea upande huu na wengine upande huu, kuhakikisha wote wanakutana sehemu moja. Basi ndio parokia ya Nshamba. Father Evodius Mwijage ni mlezi wa kwaya Jimbo Katoliki la Bukoba. Kwa hiyo ukiona umoja wao, nguvu na kila kitu kinachofanyika, wanaonyesha kwamba hakika yeye anazipenda kwaya, na hizi ni kwaya zinazotokana na jumuiya. Kwa mbali unawaona watoto wakiwa wamejiandaa vizuri kwa ajili ya uimbaji. Mtoto kama huyu mdogo, muone unyenyekevu wake. Asante kwa wazazi na walezi ambao mnawaruhusu watoto wajiunge na kwaya hizi. Mtoto unamjenga ngali bado kijana, ili basi anapokuwa aishi akiwa ikimpendeza Mwenyezi Mungu.
Ndugu waheshimiwa wote tuliofika mahali hapa, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko pamoja na waheshimiwa wote, hii ni kwaya ya Mtakatifu Petro Claver Kisana A. Tumekuja na wimbo wetu uliotungwa na Mwalimu Vitus George, Mitume Tuzimarishe Jumuiya Yetu. Naomba msikilize kwa kuimba. Asante.
Waombea wagonjwa wakahudumiana.
Wakaziuza mali zao walizokuwa nazo, wakawapa mafukara wakahudumiana.
Imba, imba, tuziamshe jumuiya ndogo ndogo. Imba, tuimarishe jumuiya ndogo ndogo.
Tukazijenge jumuiya ndogo.
Imba, imba,
Pamoja, tusali pamoja, tuziimarishe jumuiya zetu.
Asante, makofi na vigelegele kwao Kisana A Nshamba. Pius wa pili Ruhanga jiandae.
Ni ujumbe wa kwaya hii.
Kishoju namba 1 Nshamba kama mkao kupendeza.
Basi tuendelee kushukuru kwa jinsi ambavyo imetuinjilisha.
Rwabiko Kabare be attention please.
Lakini mpendwa mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook, endelea kufuatilia kwamba kila kwaya inayoingia inaimba huku ikionyesha vitu kwa matendo.
Na niwaombe walimu wa kwaya tuwalete wanakwaya wetu tusimame stejini. Nimesema msiwe na wasiwasi na alama za kuingia.
Wakati kwaya inaingia, kuna wale ambao waliingia wakiwa na vichupa ndani yake kuna vitu vinaashiria kwamba ni vinywaji, kwamba yani ujumbe wetu ni kwamba, au ujumbe wao ni kwamba watu tumeisahau jumuiya, tukajiingiza kabisa kwa mambo ya kidunia, kwamba wanatuhamasisha jamani, tuachane na ulevi, tuachane na unywaji wa kupindukia, basi tumpende Mungu zaidi, tusali jumuiya, tusali tukimwomba Mwenyezi Mungu.
Majaji wangu wako vizuri, muda wanauona na watafanya kazi yao inavyostahili. Pius wa pili Ruhanga Ela Kishedu namba 1 kaa mkao wa kupendeza. Rwabiko Kabare kaa mkao wa kula. Yes, mwalimu naona nawaondosha.
Kwa hiyo basi ni ujumbe mpendwa mfuatiliaji, endelea kufuatilia tu, kila kundi linakuja kwa utaratibu wake na linatuonyesha vitu kwa kuimba na kwa matendo pia.
Yes, naomba tunatoka staili hiyo. Wakati huo wanakuja wengine wanaoitwa Pius wa pili Ruhanga Mulela.
Ni ujumbe kwetu sisi ambao hasa yawezekana kwa namna moja ama nyingine hatusali jumuiya.
Ninaomba tuongeze wepesi kidogo.
Hamasa ya kwaya, hamasa ya uinjilishaji ni kwamba wapendwa, tusali jumuiya, tuendelee kumpenda Mungu, tushirikiane kwa pamoja na tumtukuze Mungu.
Yes, lakini kama nilivyosema, watu tusiingie kwa maandamano hata kwenye kutoka. Mkishamaliza kuimba, wewe toa kwaya yako waondoke. Majaji wangu wako makini, usije ukasema ile kwaya iliyoingia ya kwanza wao walitoka kwa mbwembwe. Hapana. Majaji wangu wako vizuri, majaji wangu wako makini. Wewe ukimaliza kuimba tu waruhusu itifaki inazingatiwa. Basi Pius wa pili Ruhanga Mulela, karibu. Pius wa pili Ruhanga Mulela, karibu.
Kwaya nyingine ya jumuiya toka kigango cha Mulela. Karibuni mfuatiliaji, tuweze kuwa pamoja katika tamasha hili.
Yes, kiongozi anawaita anasema njoni. Naomba tupunguze minong'ono tafadhali. Tupunguze minong'ono ili majaji wafanye kazi yao vizuri. Ninakumbuka kwaya moja ilikuwa ni kwaya ya Chebitembe, walikuwa ni wa setting. Nilikuwa nikiwaita wazee wa setting Chebitembe. Waliwahi kuja hapa Nshamba siku moja palichimbika. Nilikuwa nawaita wazee wa setting wale watu wa Chebitembe.
Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa majaji, waheshimiwa baba paroko na mapadri wote na wanakwaya wote kwa ujumla. Mbele yenu ni kwaya ya Jumuiya Mama ya Mtakatifu Pius wa Pili kutoka kigango cha Mulela. Tumekuja kuimba wimbo unaojulikana kwa jina la Tuziimarishe Jumuiya Zetu, uliotungwa na Mwalimu Vitus George. Tunaomba mtusikilize.
Baba mnatuangusha, ushiriki wenu bado ni hafifu, nanyi vijana mnatuangusha, kwenye jumuiya muonekani, nguvu yenu ni muhimu katika kuzijenga jumuiya zetu. Nguvu yenu ni muhimu katika kuzijenga jumuiya zetu. Ima, ima, tuziamshe jumuiya ndogo. Ima, ima, tuimarishe jumuiya ndogo ndogo.
Tukazijenge jumuiya ndogo.
Ima, ima, tuimarishe jumuiya ndogo ndogo. Ima, ima, tuimarishe jumuiya ndogo ndogo.
Tuzidumishe jumuiya ndogo.
Ima, ima, tuimarishe jumuiya ndogo ndogo. Kwani ndiyo misingi ya imani yetu, ndiyo mwanga wa kutuongoza. Kwani ndiyo misingi ya imani yetu, ndiyo mwanga wa kutuongoza.
Peke yao, tushirikiane sote kwa pamoja ili tuzijenge jumuiya zetu.
Uhai wa kanisa unaanzia kwenye jumuiya zetu. Uhai wa kanisa unaanzia kwenye jumuiya zetu. Vijana ni nguvu kazi ya kanisa. Ima, ima, tuimarishe jumuiya ndogo ndogo. Ima, tuimarishe jumuiya ndogo. Ima, ima, tuimarishe jumuiya ndogo ndogo.
Tuzidumishe jumuiya ndogo.
Ima, ima, tuimarishe jumuiya ndogo ndogo. Kwani ndiyo misingi ya imani yetu, ndiyo mwanga wa kutuongoza. Kwani ndiyo misingi ya imani yetu, ndiyo mwanga wa kutuongoza. Vijana ni nguvu kazi ya kanisa, tuhamasike pamoja na tusibaki nyuma. Watoto ndiyo kanisa la kesho, wazazi tuwahimize na wasibaki nyuma. Twendeni wote tusali pamoja, tuziimarishe jumuiya zetu. Twendeni wote tusali pamoja, tuziimarishe jumuiya zetu. Twendeni wote tusali pamoja, tuziimarishe jumuiya zetu. Twendeni wote tusali pamoja,
Panga Molela.
Wetu wa Facebook Radio Mbiu Sauti ya Faraja, ujumbe ni ule ule, hima hima, tuimarishe jumuiya ndogo ndogo, lakini pia kwani ndiyo msingi wa imani yetu.
Basi naomba waje Kishojo namba 1, sabu ya Nshamba.
Lakini mwisho wa ujumbe huu, twende wote tusali pamoja, tuziimarishe jumuiya zetu.
Naona mashindano yana mambo. Hawa wanakwenda kinyume nyume.
Basi kwaya hii ya jumuiya toka kigango cha Mlela ndio sasa wanatoka uwanjani kwa ajili ya kuiruhusu
Kama hauna side mirror kazi kwako. Kama hauna side mirror tutajua tu. Na hawa wanaweza nikawaita wazee wa setting.
kwaya nyingine iweze kuja mbele kwa ajili ya
Maana huna side mirror unagonga. Sasa ukigonga ajali tayari.
kutumbuiza. Karibuni mpendwa mfuatiliaji, uendelee kuwa na sisi. Basi tuendelee kujifunza jambo, tuendelee kujifunza jambo, na ndio maana hizi jumuiya ndogo ndogo ili ziweze kuwa imara, basi zinahitaji vijana, wazee, akina baba, akina mama.
Safi sana, makofi na vigelegele kwao. Pius wa Panga Molela. Leo kazi ipo. Ninawakaribisha sasa Kishojo namba 1.
Kwa hiyo kila mmoja tunashirikiana kuimarisha jumuiya zetu.
Hii ni sabu parish ya Nshamba.
Lakini ujumbe ni kwa akina baba, ujumbe ni kwa akina baba, tupende kusali jumuiya.
Hawa ni namba 1. Unajua MC ni kazi.
Kama nilivyokutaarifu pale mwanzo kwamba kila uimbaji, kila kwaya imejipanga kwa namna yake. Sasa hebu tuendelee kufuatilia zoezi zima toka wanaingia mpaka wanatoka uwanjani. Kwa mbali unamuona mama akiwa ameketi hapo, basi kuna ishara nadhani anatupatia sisi ili na sisi tuweze kujifunza. Karibuni mfuatiliaji.
Jamani, msaada, msaada, naomba msaada wenu jamani, mnisaidie. Mungu wangu nisaidie, wanipe msaada jamani, naomba msaada wenu, naomba msaada.
Natumaini mpendwa mfuatiliaji tuko pamoja.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohane akasema,
Tutazame sisi.
akawaangalia akitarajia kupata kitu chochote kwao, lakini Petro akasema,
Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Jamani, naomba tupunguze minong'ono. Kama nilivyosema, kuna vyombo vingi vya habari vinavyorusha matangazo haya live. Kwa hiyo hii minong'ono kuna namna inavyowafanya wasifanye kazi yao vizuri. Tupunguze minong'ono. Hawa ni Kishoju namba 1, wako kazini.
Kishoji namba 1. Tuko mbele yenu kwa ajili ya kuimba wimbo wa Tuziimarishe Jumuiya Zetu uliotungwa na Vitus George. Karibuni tuusikilize.
Wakaziuza mali zao walizokuwa nazo, wakawapa mafukara, wakahudumiana.
Akina baba mnatuangusha, ushiriki wenu bado ni hafifu, nanyi vijana mnatuangusha, kwenye jumuiya muonekani, nguvu yenu ni muhimu, katika kuzijenga jumuiya zetu. Nguvu yenu ni muhimu katika kuzijenga jumuiya zetu.
Tukazijenga jumuiya ndogo. Tuimarishe jumuiya ndogo. Tuimarishe jumuiya ndogo. Tuimarishe jumuiya ndogo. Tuzidumishe jumuiya ndogo. Tuimarishe jumuiya ndogo ndogo. Kwani ndiyo misingi ya imani yetu, ndiyo mwanga wa kutuongoza. Kwani ndiyo misingi ya imani yetu, ndiyo mwanga wa kutuongoza.
Peke yao, tushirikiane sote kwa pamoja ili tuzijenge jumuiya zetu.
Uhai wa kanisa unaanzia
Tuziimarishe jumuiya zetu. Ni ujumbe mzuri wa kwaya hii ya Kishoju, Kishoju namba 1, parokia ya Nshamba.
Asante, makofi na vigelegele kwao Kishoju namba 1.
Kuna tukio mwisho, basi wale ambao walikuwa wasali jumuiya wameshirikiana na wanajumuiya wakasali pamoja.
Yes, kondakta yeye hana mambo mengi, anasema wewe pita hapa, wewe pita kule.
Kwa hiyo basi muda bado tunao, nina imani.
Safi sana, makofi na vigelegele kwao tena.
Kwa hiyo kila mmoja tutembee pamoja, wanahamasisha kila mmoja kusali jumuiya.
Hawa ni Kishoju namba 1. Baba sema kati ya siku majaji mna kazi ni leo. Kati ya siku majaji mna kazi leo. Na ni vile tu majaji wa leo ni very professionals. Wanajua wanafanya nini katika muda gani na kwa nini. Sasa napenda kuwaleta Rwabiko Kabale. Jamani, ninyi mliokaa kule mbele naomba mtoke. Msogee pembeni kwa sababu hii Rwabiko nawajua. Msishangae unakutana na wanakwaya 6,000 hapa. Sasa unaanza kufadhali. Hebu tupishe hapo mbele, kuna watu wanakuja.
Kwa mbali majaji wakiwa wanatoa maksi kila jumuiya inapoingia au kwaya inapoingia, basi majaji wapo kazini.
Rwabiko mimi nawajua. Msishangae unakutana na wanakwaya 800.
Mwisho wa tamasha hili watatoa matokeo kwa kila kwaya na kujua nani ameshika nafasi ya kwanza.
Hawa wanatoka Kabale. Nikisema mtoke ninyi mlio pale mbele, basi naomba tuelewane. Wanakuja Rwabiko. Hawa mimi nasema nawajua. Nafasi inaweza ikawa ndogo. Sasa tunafanyaje sasa?
Mpendwa mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook, hiki ni Kigango, ni kwaya nyingine kadri unavyoiona.
Jamani, naomba tupunguze minong'ono kidogo.
Hii ni kwaya
Naomba tupunguze minong'ono kidogo.
ya Kigango au ni kwaya za jumuiya.
Lakini nataka kuwakumbusha kwamba hizi ni kwaya za jumuiya. Hizi jumuiya zinapatikana ndani ya parokia yetu ya Nshamba.
Kwa hiyo
Hawa sasa ni Rwabiko
nina imani tunajifunza jambo hapa.
Kabare. Baada ya Rwabiko, Tombani Kanywangonge, katika Butare Kabare, Kiamshoga A Itongo, kaa mkao wa kupendeza.
Karibuni uendelee kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa tamati.
Tunaenda hivyo, tunaelekea kuzimaliza. Jamani, tupunguze minong'ono kidogo. Naomba tupunguze minong'ono. Tupunguze minong'ono tuwasikilize Rwabiko.
Waheshimiwa majaji, waheshimiwa mapadre na watu wote, wageni wote waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu ni kwaya Mtakatifu Petro Mtume kutoka Jumuiya ya Mama ya Lwabiko. Tunakuja na wimbo wa Tuzimarishe Jumuiya Yetu uliotungwa na Mwalimu Vitus George. Tunaomba musikilize.
Ima, tuimarishe jumuiya ndogo ndogo, ndiyo misingi ya imani yetu, ndiyo mwanga wa kutuongoza, ndiyo misingi ya imani yetu, ndiyo mwanga wa kutuongoza.
Asante sana, makofi na vigelegele kwa Rwabiko. Basi naomba kondakta watoe kwa sababu bado kuna kwaya nyingi zinakuja na tunahitaji kumaliza ndani ya muda. Na nimesema kuhusu muda wa kuingia na muda wa kutoka, msiwe na wasiwasi. Majaji wangu wako vizuri. Ninyi kwaya mnaokuja, leta kwaya hapa, piga kazi, then move. Majaji wangu wala usiwe na wasiwasi kama mimi sijaingia vizuri, igizo langu halijatiki. No, wao wako vizuri sana. Sasa ninawakaribisha hawa ni Theobadi Kanywangonge. Baada ya Theobadi Kanywangonge katika Butare Kabale, baada hapo Kiamushoka A Itongo. Niombe leta kwaya, na mimi ninavyoangalia jaji ana kazi. Watu mnatumia muda mwingi sana kwenye performance hapa. Mtu unakula dakika 20. Mtu unakula dakika 15. Baba.
Msije kumlaumu jaji hapo baadaye. Msije kumlaumu jaji hapo baadaye, mnatumia muda mwingi sana wakati muda wetu ni limited. Hao ni Teobali Kanywangonge katika Butare Kabare tujia ya tulikuwa tunahama mfumo wa umeme, tunatoka generator tunaenda TANESCO, ndio maana tulikatika kidogo. Niendelee kuwasihi makondakta wangu na walimu wangu, zilete kwaya faster, jaribu kumaintain muda ili mambo yaweze kwenda vizuri. Hao ni Teobali Kanywangonge katika Butare Kabare, jiandae. Kiamshoga A Itongo, jiandae.
Mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook, basi kama unavyoona maisha vijana waendi jumuiya, lakini asilimia kubwa basi wanabaki katika maisha ya kucheza pool, kucheza bao na maisha mengine kama hayo.
Naomba tupunguze minong'ono ndugu zangu, tutulie kabisa. Mheshimiwa Baba Paroko, walioko hapa mbele yako ni kwaya ya Jumuiya Mama ya Mtakatifu Tobali Parishi ya Kanywangonge. Wanao wimbo uliotungwa na George Vitus, tunaomba muusikilize. Karibu. Na nilitamani mtunzi wa wimbo huyu hawepo Vitus, kwa namna moja ama nyingine hakuweza kufika.
Mfuatiliaji, si kwamba ndo utaratibu wapo labda wanacheza au nini, ili ni fundisho tu kwamba maisha bila jumuiya hayaendi. Kuishia kucheza tu pulu na nini, kwa kweli twende tukamwabudu Mungu, twende tukasali jumuiya, tushirikiane na jumuiya zetu. Vijana kwa mbali, ni ujumbe tu kwetu sisi ambao hatushirikiani na wanajumuiya katika kumtukuza Mungu. Mitume ndio mwanzo wa jumuiya ndogo ndogo. Ujumbe wetu kwa siku njema ya leo.
Walikusanyika pamoja, wakasali pamoja, wakawaombea wagonjwa, wakahurumiana.
Asante, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Yes. Ninaendelea kuwakumbusha walimu tuzingatie muda. Kama mwalimu huyu, sije ukashangaa mwalimu ametumia muda mchache na amekuwa wa kwanza.
Mpendwa mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook, tunaendelea kushukuru kwa kuendelea kufuatilia matukio mubashara kutokea parokia hii ya Nshamba.
Time management. Nawakaribisha katika Butare Kabare, baadaye Kiamshoga A Itongo mjiandae. Leta kwaya wafike hapo perform waondoke. Wala usiwe na wasiwasi kwamba kabla sijaingia vizuri, sijaigiza igizo langu linavyostahili.
Lengo kuu katika tamasha hili la kwaya, lengo kuu ni kuendelea kuinjilisha.
Hapana, kuwa na amani.
Kuna wimbo maalum hasa unahamasisha juu ya kusali jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ndio lengo kuu.
Majaji wangu wote hawa ni wanamuziki. Wote hawa ni wanamuziki ambao wanajua wanafanya nini na swala la muda wanalijua.
Lakini pia ndani ya wimbo huo wanagusia zaidi juu ya makundi mbalimbali ambayo sasa hawashiriki katika jumuiya, mfano vijana, akina baba hatushiriki katika jumuiya.
Niombe katika Butare Kabare tuje, Kiamshoga Ba Itongo mjiandae, Kiamshoga Ba Itongo kaa mkao kupendeza.
Basi wanatuhamasisha jambo muhimu ni kushiriki kusali jumuiya. Lakini pia ndani ya jumuiya tunaunganisha mitume, kwani mitume ndiyo jumuiya ya kwanza kabisa. Kwa hiyo basi, kumbe unaposali jumuiya wewe unakuwa tayari kutumwa, unakuwa tayari kuinjilisha, unakuwa tayari kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu kama waasisi wetu mitume. Hizi ni jumuiya ambazo zinatokana na vigango, zinatokana pia na parokia. Naweza ukashangaa ukajiuliza, hiyo kweli ni jumuiya? Hakika ni jumuiya. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru mlezi wa kwaya Jimbo Katoliki la Bukoba, Padre Evodius Mwijage, jinsi ambavyo anawashirikisha wanakwaya katika uimbaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu ni kwaya ya Mtakatifu Konrad, Jumuiya Mama katika Butare kigango cha Kabare. Tuko mbele yenu kuimba wimbo wa mashindano ambao unaitwa Tuziimarishe Jumuiya Zetu, utunzi wake Vitus George. Tunaomba utusikilize.
Karibu. Wakati huu niombe Mwalimu Nestori, tafadhali naomba tuwasiliane hapa mbele. Mwalimu Nestori, popote pale ulipo, karibu.